Hello, hello. Hongera sana kwa kujoin katika darasa letu la Life Wisdom Series, na ninamshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi ya kuweza kujifunza pia na leo, na asante sana kwa kuendelea kufuatilia, lakini pia nakushukuru sana sana kwa kuendelea kushare na watu wengine ili na wao pia wameendelea kujifunza na nimeendelea kupata feedback nzuri sana. Ni siku njema ambayo Mungu ametupatia na tutaishi kwa furaha na pia tutafanikiwa katika kazi za mikono yetu. Tuliangalia namna ambavyo dunia imegawanyika katika magrupu mawili, kuna ambao ni watumwa na kuna ambao ni masters. Kwa hiyo you are either a master or you are a slave katika kila kitu unachokifanya, katika kifedha, katika kazi, katika kipaji, mahusiano na biashara. Na tuliangalia pia aina saba za utumwa ambazo watu wanakuwa nazo. Kama hujafanikiwa kusikiliza, pia unaweza ukasikiliza episode iliyopita ambayo nilieleza kwa mapana zile aina saba, kwa sababu unaweza ukajikuta pengine uko katika moja ya ile aina ya utumwa pia. Lakini leo nataka tuangalie dalili zinazoonyesha kwamba mtu yuko utumwani, kwa sababu unajua kitu kikubwa ambacho master anakifanya kwa mtumwa ni kuhakikisha kwamba huyu mtumwa hajitambui kama yuko utumwani, kwa sababu silaha ya mtu anayemtumikisha mwingine ni kufanya yule mwingine asijione kama ni mtumwa. Wanasema the biggest weapon of the oppressor is the mind of the oppressed, kwamba silaha kubwa ya mtu anayekukandamiza kwenye maisha ni akili yako wewe unayekandamizwa, kwa sababu anataka kufikisha sehemu ambapo utaridhika kuhusiana na hali yako ili usipambanie, kwa sababu akishakufanya uridhike na hali yako na usipambane kutoka, tafsiri yake ni kwamba ameshakuweza na ameshafanikisha ajenda yake. Sasa unaweza ukawa katika utumwa na usijue, yani ukakaa miaka mingi sana, wewe ukajiona tu kama mimi ni mfanyakazi, kumbe ni mtumwa. Ukajiona tu kama mimi niko kwenye mahusiano, kumbe uko kwenye mahusiano, uko kwenye utumwa. Ukajiona kama niko tu kwenye biashara, lakini hauko kwenye biashara, uko kwenye utumwa. Sasa ziko dalili ambazo ukiziangalia, ukiziona, zinaonyesha kwamba kuna hali fulani ya utumwa ambayo pengine inakunyemelea au inakusumbua. Ya kwanza kabisa ni pale ambapo kunakuwa hakuna progress kwenye maisha yako. Unajua sifa mojawapo ya mtumwa ukiangalia kwenye historia ni kwamba slave own nothing, kwamba mtumwa hamiliki kitu chochote. Sasa dalili mojawapo ya kukuonyesha kwamba pengine kuna utumwa wa aina fulani unaendelea kwenye maisha yako ni kwamba unakuwa hauna progress kwenye maisha. Yaani wewe ni yule yule ambaye tumekuzoea. Ni kweli unafanya kazi, lakini hakuna matokeo ya kazi unayofanya. Ni kweli unafanya biashara, lakini tukiangalia biashara yako imekusaidia nini, imekupa matokeo gani? Hakuna matokeo ambayo tunayaona. Ni kama vile unapiga mark time. Yaani ni sawa na kusema kwamba your output is very low compared to your input, kwamba unaweka nguvu kubwa, unaweka muda mwingi, unaweka bidii kubwa sana, lakini ukiangalia matokeo hayafanani kabisa na kile ambacho unakifanya kama input yako. Sasa ukiona siku zote kwamba matokeo yako hayafanani na kile unachokifanya, tafsiri yake ni kwamba pengine kuna mfumo wa utumwa ambao wewe umesha subscribe huko kule ndani, lakini haujijui kama uko ndani ya utumwa. Kwa jaribu kujiangalia leo, kwa mfano nikikupa hali tu ya kutafakari kwamba angalia kazi umeanza kufanya kwa muda gani? Angalia biashara umeanza kufanya kwa muda gani, na nini kimebadilika katika maisha yako. Angalia maendeleo umeyapata namna gani tangu uingie labda katika partnership ya kibiashara, ubia na huyo mtu, au katika mahusiano yako, unaenda mbele au unarudi nyuma. Ukigundua kwamba hauna progress, hiyo ni ishara inayoonyesha kwamba pengine uko katika mfumo wa kiutumwa bila wewe mwenyewe kujua, kwa sababu ukiangalia hata zamani mfumo wa utumwa ulivyokuwa ni kwamba watu walikuwa wanatengenezewa mazingira ya kujiona kwamba wanapata vitu vizuri, lakini ukweli ni kwamba walikuwa wapigi hatua, kwa sababu sifa mojawapo pia ya mtumwa ni kwamba huwezi kuwa na kitu cha kumrithisha mtu anayekufuatia. Yaani huwezi kuwa mtumwa alikuwa na kitu cha kumrithisha mtoto wake. Yaani yeye akifa amekufa na mtoto wake pia anageuka na kuwa mtumwa. Hizo ni sifa za mtumwa. Kwa hiyo ukiona katika maisha yako unafanya vitu, lakini ukiangalia hautengenezi kitu ambacho kesho unaweza ukampa mtu mwingine, ukampa mtoto wako, inamaanisha pengine uko katika kiwango fulani cha kiutumwa. Lakini pia sifa nyingine ukiangalia utumwa ni kwamba watumwa wengi watoto wao pia walikuwa wanaishia kuwa watumwa. Kwa hiyo ukiangalia wewe leo maisha yako alafu ukaona watoto wako wanaelekea kule ambako wewe uko, inamaanisha inawezekana uko kwenye mfumo wa utumwa. Au Kama ukiangalia wazazi wako, babu, bibi, ukiangalia mama na baba, afu ukajiangalia wewe, unaanza kuona kama vile mnafanana aina yenu ya maisha, kila kitu kama vile kinafanana. Ina maana kumbe inawezekana uko kwenye mfumo fulani wa utumwa bila wewe mwenyewe kujua. Kwa ukiwa hivyo, maana yake lazima ushtuke na lazima uchukue hatua za haraka kama ambavyo utajifunza hapo baadaye namna gani unaweza ukafanya, vitu gani vya kufanya kutoka katika utumwa. Dalili ya pili ni kwamba haupendi hiyo hali, lakini hauwezi kujitoa. Yani you don't like it but you can't get out of it. Kwamba sio kitu unakipenda. Hata wewe nikikuuliza unasema kwa kweli hii kazi mimi siipendi, lakini huna cha kufanya. Ni kama vile unaona sina njia ya kutoka hapa. Haya mahusiano kwa kweli mimi siyapendi, lakini huna namna. Hii tabia mimi sipendi, lakini kama vile huna namna ya kutoka hapo. Ukiona kuna kitu ambacho haukipendi kabisa ndani ya moyo wako, unaona mimi kitu sikipendi, lakini hauna namna ya kutoka, yaani kama vile umefungwa kwenye cage. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe sasa uko kwenye utumwa. Kuna watu ambao wanatamani wangeacha kazi fulani. Kuna watu ambao wanatamani wangetoka kwenye aina fulani ya mahusiano. Kuna watu ambao wanatamani wangehama mji pengine. Kuna watu ambao wanatamani wangebadilisha taaluma, lakini akifika sehemu ukiongea naye anasema natamani, lakini kwa kweli sina namna ya kufanya. Ukisikia hiyo lugha unaoiongea kwenye maisha yako, ina maana uko kwenye utumwa. Natamani ningetoka hapa lakini siwezi, sina namna, nitaishije, itakuwaje? Simply means ni kwamba hata kama mwanzoni haikuanza kama utumwa, lakini sasa hivi umefikishwa kwenye eneo ambalo umekuwa ni mtumwa. Kumbuka, mtumwa sio lazima wakufunge minyororo. Kuwa mtumwa sio lazima wakuweke na lebo kwamba huyu sasa ni mtumwa anatembea huku duniani. Hapana. Kuna namna tu aina ya maisha fulani ukiaishi, wewe tayari unakuwa ni mtumwa. Namba tatu, dalili ya tatu unayoiangalia ni kwamba kama kuna wakati unajiona umeshinda, alafu kuna wakati unarudi tena kwenye kile kitu wakati ulikuwa hutaki kurudi, hiyo ina maana bado wewe ni mtumwa. Yaani kuna kitu, kwa mfano, labda nichukulie mfano kwenye tabia. Unaweza ukaona kuna tabia fulani ambayo ilikuwa inakusumbua, alafu ghafla ukasema aisee, nafikiri tabia nimeishinda. Na kweli ukakaa siku mbili, ukakaa wiki moja, ukakaa miezi miwili, ukaona kama umeishinda, lakini ghafla baadaye unajikuta umerudi labda kwenye tabia ya ulevi, unajikuta tayari umerudi tena kule ulikotoka. Uongo, unakuta umerudi tena ulikotoka. Ina maana kumbe bado ulikuwa hujapata uhuru wa kukamilika, kwa sababu kuna uhuru ambao tunauitaga ni artificial freedom. Kwamba mtu kama vile anakutengenezea geresha, unajiona kama vile umepata uhuru, lakini kumbe hakuna uhuru wa aina yoyote ambao umeupata. Kwa hiyo kama ukiona kuna kitu ambacho ulikuwa unafanya alafu ukajiona kama umefanikiwa na umepenya, alafu ghafla unajikuta umerudi tena katika ile hali, unarudi tena katika kule kule ulikotoka, yani kama vile unaanza tena upya. Hiyo ni ishara inaonyesha kwamba ukweli ni kwamba ulikuwa bado haujapata uhuru katika kiwango kamili. Hiyo ni dalili inaonyesha kwamba bado uko kwenye utumwa wa aina fulani. Na namba nne ni pale ambapo hauna maamuzi yako binafsi wewe mwenyewe. Yaani kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako ni kwa sababu kuna mtu anakuamulia, ni kwa sababu kuna mtu anataka ufanye nini, anataka uishi namna gani, anataka uende wapi. Wakati mwingine hata anataka uvae nini, hata kama wewe mwenyewe hutaki kuvaa hicho anachokivaa. Anataka useme nini. Unajua kuna mambo ya ajabu sana huku duniani. Kuna watu wengi sana ambao wamewahi kushuhudia kwamba walikuwa mahali aidha na wazazi wao, wengine na wapenzi wao, wengine na mabosi wao, ambao ulikuwa unaona wanatoka nje, wanaongea, wanazungumza, wanavaa vizuri, lakini baadaye wanakuja kuelezea kwamba kumbe kila walichokuwa wanafanya na kila aina ya maisha walikuwa wanayaishi hayakuwa ni maisha yao. Ilikuwa ni maisha ya kulazimishwa. Walikuwa wanalazimishwa kufanya vitu, walikuwa wanalazimishwa kuishi maisha ya namna fulani, walikuwa wanalazimishwa kufanya vitu vya namna fulani. Huku nje ukiwaona unaona kama ni heroes, unaona ni watu ambao wamefanikiwa, unaona watu ambao wanaenjoy maisha, lakini kumbe walikuwa na utumwa wa aina fulani, hawakuwa na maamuzi yao wao wenyewe. Unafahamu kuna watu hata wanalazimishwa nini cha kuongea, yani hana maoni yake mwenyewe, yani kuna mtu ambaye anamwamrisha kwamba hiki utaongea, hiki hautaongea, hapo utaenda, hapo utaenda, hiki utafanya, hiki hautafanya, yani kama vile utu unaondoka. Na ngoja nikusaidie hichi kitu. Tofauti ya mwanadamu na mnyama iko katika kitu kimoja tu cha muhimu zaidi, kwamba mwanadamu ana kitu kinaitwa nafsi. Nafsi ni mahali ambapo kuna vitu vitatu vikubwa kwenye maisha yako. Cha kwanza, kwenye nafsi yako kuna kitu kinaitwa decision, maamuzi. Kwamba mwanadamu sifa mojawapo inamtofautisha na mnyama ni kwa sababu ana nafsi na ile soul, na ile ndani ya ile nafsi kuna kitu kinaitwa maamuzi, kwamba huyu mtu anaweza akafanya maamuzi, akafanya maamuzi ya jambo fulani. Kwa mtu akikunyang'anya maamuzi yako, amekunyang'anya ubinadamu wako.
Cha pili kwenye nafsi ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa will. Will ni ile nia ya kufanya jambo fulani, kuamua kufanya jambo na ukalitekeleza ni will, yani you will. Sasa watu wengi pia hicho kitu wamenyang'anywa. Alafu cha tatu kinaitwa emotion, hisia, na zenye zote zinapatikana katika nafsi. Ndio maana mtu kama hajali hisia zako, kama anaendesha hisia zako, anafanya anavyotaka, maanake amekupotezea binadamu. Kwa hiyo ukiona mtu anakunyang'anya vitu vilivyoko kwenye nafsi, anakufanya kihisia umtegemee yeye na hajali hisia zako, anakuumiza, anafanya nini, vitu vingi anafanya bila kuzingatia, na anaua ile hali ya hisia ya kujithamini na kila kitu, ujue hapo anachoua anakuua ubinadamu wako. Ndio maana mtu kabla hajawa mtumwa wakati wote, cha kwanza kinachotangulia ni kumsagasaga kwenye akili yake. Ndio maana mtu akiwa anakuambia maneno ya kujiona wewe haufai, wewe hauwezi, ni mtu hatari sana, kwa sababu anakuwa anaua ubinadamu wako. Na wako wengi ambao leo hatima zao zilikuwa kubwa, lakini zimekufa kwa sababu wameruhusu watu, aidha mabosi wao au wazazi wao, watu wengine wapenzi wao, waue ule uwezo wao wa kujiamini. Matokeo yake wanakuwa kama mazezeta, wako ndani, lakini ubinadamu ule umeshatoka. Kwa ukijiona kwamba unakosa independent decision, yani ni mtu ambaye hauwezi kufanya maamuzi yako binafsi au huruhusiwi kufanya maamuzi yako binafsi, ujue kuna aina fulani ya utumwa huko hapo ndani. Kuna kitu kinaendelea ambacho wewe ukijui, na ukitengenezwa hivyo kwa muda mrefu, baadaye utajikuta huwezi tena kujisimamia wala kujiamini. Namba tano, dalili ya tano ni kwamba ni pale ambapo watu wanakuadmire kwa nje, lakini wewe kwa ndani unapitia maumivu fulani ambayo kwa kweli yanakusumbua. Yani people admiring you in public but you are in pain in private. Yani nje watu wanakusifia wakiangalia unachotuonyesha kwenye social media, wakiangalia gari unaloendesha, wakiangalia nyumba unayoishi, watoto ulionao, picha mlizopiga pengine na mwenzi wako, au ofisi unayofanya kazi, au biashara unayoifanya, brand ulionayo. Watu kwa kweli wanaona kama vile wewe ni mtu ambaye unaenjoy maisha, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba pamoja na sifa zote na watu wote kukuadmire huku nje, lakini ndani yako, in a private part of you, ndani yako ukiwa kwenye maisha yako yale binafsi, kwa kweli kuna maumivu yanaendelea, kwa kweli kuna machozi yanaendelea, kwa kweli kuna magumu unayapitia ambayo huna lugha ya kuongea mtu akakuelewa. Na kuna wakati hata ukijaribu kumwambia mtu anaona kama unatania, kwa sababu haufanani na kuwa mtu mwenye matatizo katika haya maisha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe uko kwenye utumwa. Hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba wewe uko kwenye utumwa. Sijajua kama umeshakutana nazo wewe mwenyewe kwenye maisha yako au kuna mtu ambaye umeshakukutana naye akiwa na hizi dalili. Kumbuka kwenye modern slavery, kwenye utumwa wa kisasa, sio lazima ufungue mapingu na minyororo, sio lazima tukuwekee zile nira za shingoni, sio lazima tukuvalishe nguo chafu. Unaweza ukavaa suti, unaweza ukavaa nguo nzuri, unaweza ukachukua pochi la mamilioni, ukavaa na cheni ya dhahabu, ukafanya ofisi kubwa, ukawa na watoto, ukawa na familia, ukawa na pesa, lakini kuna aina fulani ya utumwa ambao unakusumbua. Na nilisema pale mwanzoni, kama hujaangalia zile aina saba za utumwa nilizofundisha, ni vizuri sana uzitafute ili ujiangalie wapi ambako kuna kusumbua, kwa sababu kesho nitafundisha pia hatua unazoweza kuzitumia kutoka katika hali ya utumwa, na ukizifuata hatua hizi, sina shaka kwamba utafika mbali na utatoka katika changamoto ambayo inakusumbua. Ningetamani sana ukaribishe watu unaowapenda kwenye series hii, kwa sababu itawasaidia pia na kuwatoa katika changamoto kubwa katika maisha yao. Asante sana, na naamini Mungu atatupa nafasi. Kesho tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuendelea kujifunza. See you at the top.